Laqad asabaki ba'di sharrun, wewe mwanangu imekupata shari kweli kweli. Yaani mimi leo mimi hata sina haki hata ya kukalia mkeka. Huna. Abu Sufiani akatoka akaingia msikitini, akakutana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamueleza yote yaliyomleta pale. Mtume akamuuliza, kuna tukio lolote limetokea huko? Abu Sufiani akasema wala hakuna jambo lolote. Basi Mtume akamwambia, basi sisi bado tuko katika ule muda ambao tuliosaini kwenye mkataba, na sulhu yetu iko pale pale, wala Mtume hakuzidisha jambo lingine, lakini taarifa zote Mtume anazo kwamba kule watu washauawa 20. Akainuka Abu Sufyan akawaendea wakubwa katika watu waliohama Maka kuhamia Madina, Waislamu sasa, lakini waliohama Maka Makuraishi wapo pale, akiwataka wamsaidie ili lile jambo alilokusudia kuja kulifanya likamilike, lakini hakupata mtu wa kumsaidia. Wote wakasema, bwana, sisi tutamlinda yule anayolindwa na Mtume. Yoyote yule ambaye anapewa himaya na Mtume, na sisi ndio tutampa himaya. Ndio kauli yao wale watu. Abu Sufiani ikabidi arudi Makka na hakufanya jambo lolote, hakuna alichokifanya. Alivyorudi Makka, Makuraishi wakamtuhumu kwamba huyu ameshatufanyia khiana na pengine keshakuwa Muislamu. Sasa Makuraishi wanamtuhumu Abu Sufiani kwamba kawafanyia khiana, hakufanya yale waliomtuma na pengine keshakuwa Muislamu. Abu Sufiani katika kujikosha akenda kwenye masanamu akafanya ibada na wao wanamuona ile ili apate kujiondoshea tuhuma. Ama Mtume huku sasa, huku Madina, Mtume akajiandaa na safari sasa ya kwenda wapi? Makka, na akawaamrisha masahaba zake, twendeni safari jamani. Lakini akampa habari watu wote, Mtume hakuambia wapi wanakwenda. Aliyemwambia ni Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Yeye kampa habari, kamwambia wapi wanakusudia kwenda. Abu Bakr akamwambia, ya Rasulullah, wewe unakwenda huko Makka, hivi si una mkataba baina yako na Makuraishi? Sasa mbona unataka kwenda? Mtume akasema ndiyo, lakini wameshanidanganya na wameshauvunja mkataba kwa kuua wale watu 20 katika Bani Khuzaa. Naona hivyo. Kwa hiyo Mtume alichofanya akaendelea kuwaita mabedui na makabila yaliyopo pembezoni mwa Madina, akawaita na kuambia, jamani, anayemwamini Mwenyezi Mungu na Mtume na naamini siku ya Kiyama, Ramadhani afungie hapa Madina. Kwa hiyo wakatoka watu wengi wakakusanyika Madina, wanafunga pale. Miongoni mwa kabila hayo kuna kabila la Aslam, kuna kabila la Ghifar, na kuna kabila la Muzaina, na kuna kabila la Ashja, na kuna kabila la Juhaina.
Unaona hivyo? Lakini Mtume akaficha zile habari kwamba hana anapokwenda, lakini kawakusanya watu. Abu Bakari peke yake ndiye anayejua habari zote hizo, ili kuwanyima Makuraishi fursa ya kujiandaa, kwa sababu Makuraishi wakijua watajiandaa, na Mtume hakusudii kwenda kupigana vita pale katika mji wa Makka. Unaona hivyo? Kwa sababu ni mahala patakatifu, lakini anakusudia ile nchi aichukue kwa bendera nyeupe. Sasa ataichukuaje? Mbinu ndio hizo alizofanya. Basi Bwana Mtume akamuomba Mola wake kwa kusema, Allahumma khudhil uyuna wal akhbara an Quraishin hatta nabghataha fi biladiha, Mungu yachukue macho na yachukue masikio na habari zote za Makuraishi, wawe hawana habari yoyote, ili niwaingilie ghafla. Mungu akalikubali dua hilo. Sasa taarifa zimevuja kidogo kwamba Mtume anakusudia kwenda Makka. Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a. Huyu Hatib ibn Abi Balta'a ni katika masahaba walioshiriki vita ya Badri, ni katika masahaba walioshiriki vita ya Badri. Yule Hatib akaandika barua kuwaandikia Makuraishi. Hiyo barua akampa mwanamke, akaipachika ndani ya makongo yake ya nywele, unaona hiyo, na akaweka ninja kama kawaida ule mvao wao, akapanda farasi wake mwanamke huyo anaondoka. Habari zile Mtume sallallahu alaihi wasallama akazijua, Mungu alimjulisha. Mtume naye akamtuma Sayyidina Ali na Az-Zubair ibn al-Awam na Al-Miqdad. Hawa masahaba watatu wametumwa na Mtume kumfata yule mwanamke, akawaambia nendeni mpaka mtafika katika mji, katika kijiji kinaitwa, mahala panaitwa Raudhatu Khakh. Raudhatu Khakh, mtamkuta mwanamke hapo ana barua, ichukueni. Wakenda mpaka wakafika pale, wakamkuta yule mwanamke, wakamwambia wewe mwanamke, wakamzunguka manake, wakamwambia wewe, hebu leta hiyo barua uliokuwa nayo. Yule mwanamke akasema mimi sina barua, kakanushi, kakataa, sina, mama i kitabu. Wakamwambia wewe utatoa hiyo barua au tutakuvua nguo. Yule mwanamke akaona yanatosha hayo, akatoa barua akawapa, wakaileta mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwita Hatib ibn Abi Balta'a, akamwambia wewe Hatib, hichi nini? Du, kashangaa kweli, jambo kalifanya siri, hakuna pale Madina anayejua, wala yule mwanamke pia naye sio maarufu. Unaona?
Katoka mwanamke usiku usiku, fika yake, na huwezi ukamjua kwa mvao wake ule wa kininja ninja. Lakini sasa Mungu nani akamwambia Hatib, hii nini? Hatib akasema, ya Rasulullah, nakuomba usifanye haraka, la ta'jal alayya. Mimi bwana nilikuwa katika kambi ya Makuraishi, lakini sikuwa na Makuraishi. Nilikuwa katika kambi ya Makuraishi, lakini sikuwa na Makuraishi. Lakini kulikuwa na watu wamehama na wewe hapa, wana ndugu zao, wakana man ma'aka min muhajirina, wana ndugu zao wanawalinda kule watu wao na wanalinda mali zao. Na mimi nikapenda kwamba sina mtu wa kuwalinda wa ndugu zangu kule na mali zao, basi nikaona niwape habari ili wanilindie. Ndio hicho, kuna ndugu zangu kule Makka, jeshi lako likiingia kule wamekwisha. Sasa hakuna wa kuwakinga, ndio maana nilikuwa nataka wakawatahadharishe kule. Ala, hivyo eh. Kwa hiyo akasema sikufanya hivyo kwa sababu eti labda mimi sio Muislamu, mimi bado Muislamu na wala siko pamoja na Makuraishi, sio kafiri. Mtume akawaambia waliopo, jamani, huyu haya maneno aliyokwambieni ni maneno ya kweli, amekwambieni kweli. Lakini alikuwepo Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, yeye hakukubali, akamwambia niachie Mtume, nakuomba Mtume, ya Rasulullah, niachie nikate shingo yake, watu khanifi yule. Hiyo ndio ilikuwa mikimbio ya nani? Sayyidina, hiyo ndio mikimbio yake daima. Yeye hataki hivi na hivi hivi, yeye hapa tu, da'ni aqta unqa adrib unqa, huyu ni mnafiki. Lakini Mtume akamwambia huyu unajua tumewahi kuwa naye katika vita ya Badri. Sikilizeni vizuri maneno haya kidogo. Tumewahi kuwa naye katika vita ya Badri, na unajuaje wewe Mwenyezi Mungu amewatazama watu walioshiriki vita ya Badri, akawaambia fanyeni mnachotaka, mimi nimeshakusameheni. Hao ndo watu walioshiriki vita ya Badri. Hata ikitokea wamekosea, tayari neno la Mungu lishatangulia, fanyeni mnavyotaka, mimi nimeshakusameheni. Hapa kama mtakuwa mko macho, kwa wale ambao wanawakufurisha masahaba, wanamkufurisha Abubakari. Abubakari alikuwepo katika vita ya Badri, hakuwepo? Umar, Uthman, wote walikuwepo katika vita, na masahaba wengine wengi walikuwepo katika vita ya Badri 313. Hawa ndio ambao Mungu aliwatizama akaridhika nao akasema nimekusameheni. Hawa mpaka kiyama Mungu kawasamehe, hata ikitokea jambo mbele wamefanya, isipokuwa labda kukufuru. Unaona hiyo? Lakini kwa haya makosa ya kawaida Mungu kesha wasamehe. Kwa hiyo watu wa Badri huna la kuwafanya. Humu katika hivi vyombo vyetu vya klipu klipu hivi, nilisikia mtu kauliza kuhusu ile Albadili. Unaona, mimi unajua napenda kusikiliza sikiliza. Kauliza Albadili maana yake nini? Shekhe Aliyejibu asema hii Badri ni inanasibika na wale watu walio pigana vita ya Badri, na sasa kuna wazee wanafanya uganga kwa kuwataja hawa, lakini uganga huo si halali. Kaona shehe akujiandaa kujibu hilo swali. Unaona hivyo? Na mimi hapa siwezi kulijibu, mwacheni tu shehe. Ahlul Badri ni masahaba 300, na wanaosoma Ahlul Badri maanake wanatawassal kwa mabwana wale, kwa jaha zao wakubaliwe jambo lao, kwa jaha ya watu wa Badri akubaliwe jambo lake, kwamba mwizi akamatwe au kitu kirudishwe au nini nini, ndio wanachofanya. Mimi nalijua hiyo kabisa, na ukiniambia na mimi kusomea nitakusomea, nipe tu mshiko. Ila ninavyojua baadaye kuna wazee wengine sasa pembeni wakaongeza vitu vingine vingine vya kiuchawi uchawi. Ilipoteremka aya ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi, aya hii imemshukia huyu Hatib ibn Abi Balta'a ikimtahadharisha asirudie kufanya vile. La tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa, nyinyi waumini msiwafanze wale maadui zangu na maadui yenu kuwa ni watu wenu wa kuwanusuru. Tulquna ilaihim bilmawadda, mnawapelekea mapenzi, kwa maana mnawapelekea habari siri kwamba jamani, jamaa huko anakuja na hamumuwezi. Unaona hivyo, kutokana na maandalizi yake. Waqad kafaru bima jaakum min alhaqi, watu wenyewe hao Makuraishi hao wamekufuru kile kilichokujieni nyinyi cha haki. Yukhrijuna rasula, wamemtoa mtume hawa. Wa iyyakum, na nyinyi wamekutoeni kutoka Makka kahamia Madina. Kwa sababu ya nini? Antu'minu billahi rabbikum, pale tu mlipomwamini Mwenyezi Mungu ni Mola wenu, wao wamekasirika wakakuhamisheni. Sasa hao sio watu wa kuwafanyia mapenzi. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, ikiwa nyinyi mnatoka kwa ajili ya jihadi fi sabilillah, sasa mnatoka kwenda ili jeshi la mtume wabtighaa mardhati, na mnatafuta radhi zangu. Tusirruna ilaihim bilmawadda, mnawapelekea siri kwa mapenzi. Wa ana a'lamu bima akhfaitum, na mimi najua hicho mlichoficha. Hiyo barua nimeiona mimi, na mimi nikamwambia mtume, bwana fanya hivyo. Wama a'lantum, na mnachokisema dhahiri mimi nakijua. Waman yaf'alhu minkum, na mwenye kufanya hivyo katika nyinyi, faqad dhalla sawaa as-sabil. Hakusema faulaika humul kafiruna, dhalla sawaa as-sabil, ameipotea njia ya sawa. Kwa hiyo Hatib ibn Abi Balta'a alikosea, na Mungu kathibitisha kwamba kaikosea njia, hakuwa sawa, lakini hakumwambia kuwa ni kafiri. Kwa hiyo Mtume salama yale mwambie, jamani, huyu kakwambia ni kweli, ilikuwa ni kweli kweli. Umeelewa vizuri eh? Haya, Mtume baada ya hapo akaanza safari na jeshi lake kubwa kweli kweli. Majeshi yenyewe watu 10,000. Watu 10,000 kwa wakati huo, ilikuwa hiyo neno hiyo katikati ya Ramadhani, manake mwezi 16, 17, pale Madina alimwacha nani? Kwa sababu utaratibu katika Uislamu, hata mimi hapa imamu wa msikiti wa Manyema nikisafiri na kwenda kokote kule, inabidi nimwachie nafasi yangu mtu hapa, ima Maalim Seif au nani au nani, au nimwachie Nampula, kwamba Nampula mimi nasafiri, Wewe ndio imamu wa msikiti wa Manyema, nishikie msikiti mpaka nikirudi utanirudishia mwenyewe. Ndio utaratibu katika Uislamu. Usiondoke kiongozi bila kumwacha mtu hapa anaye, watu wakija watampata wa kumuuliza. Ndio utaratibu. Sasa pale Madina mji anaushika nani? Mji hauwezi kukaa wazi. Pale ndio makao makuu ya nchi, ikulu iko pale. Sasa ikulu ina nani? Akamwachia bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Ummi Maktum. Abdullah ibn Ummi Maktum, mshapata kumsikia? Yukoje? Kipofu. Yule kweli alikuwa kipofu, lakini vipofu wa sasa siwaite vipofu, mwite mlemavu. Yule alikuwa kipofu kwa sababu Qur'ani imemtaja hivyo hivyo kipofu, abasa watawalla.